Jukumu moja kubwa la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Pamoja na mambo mengine yote, tunafanya jukumu la kuzuia pamoja na kupambana na rushwa. Kwa hiyo mara nyingi tunaanza na jukumu la kwanza la kuzuia. Kuzuia maanake kwamba tunatoa elimu kwa wananchi kujua haki zenu. Mnapoenda kupata huduma, haki yako ni ipi? Ukiona kile unachopewa ni kinyume na taratibu, basi inatakiwa utoe taarifa kwenye ofisi ya TAKUKURU kwa lengo la kuwezesha kufika eneo husika na kuweza kusaidia nini kimetokea, ili uweze kupata huduma yako ambayo itakiwa upate kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hiyo la kwanza. La pili, tunafuatilia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ukiona una wasiwasi kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo, iwe ya afya, iwe ya elimu, basi ni jukumu lako mwananchi kufika ofisini au kutoa taarifa mapema wakati miradi inaendelea, ili kuweza kujulisha ofisi, basi na sisi tukifika eneo lile kwa lengo la kuzuia vitendo vya rushwa visitokee. La mwisho ni upande wa kupambana. Kupambana mara nyingi inapokuwa imeshindikana maeneo yote, sasa tunakuja kufanya uchunguzi na mwisho wa siku ni kufikishana mahakamani. Kufika mahakamani maanake kuna mawili, aidha ushinde au ushindwe. Ukishindwa kesi basi ni mambo mengine. Kwa hiyo kwa muktadha huu nilikuwa nasisitiza kitu kimoja, kwa sababu ndio tunaelekea huko. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja ya jukumu kubwa la taasisi ni kutoa elimu kwa wananchi, kutokuwa chanzo cha kuomba au kupokea rushwa kutoka kwa wagombea. Kinachoonekana sasa hivi, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba chanzo kikubwa ni sisi wapiga kura ndio tunawashawishi viongozi wale wanaotaka kugombea. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sasa tusiwe chanzo. Mkiona aidha mgombea wakala anaomba vitendo vya rushwa au anatoa kitu chochote kile au anajipanga lakini kwa kutoa kushawishi, tafadhali tunaomba kutoa taarifa. Mjitokeze sana kujiandikisha kama ambavyo wametoa elimu la upigaji, kujiandikisha katika kupiga kura. Lazima tujiandikishe kwa wingi ili tuweze kuchagua viongozi waadilifu watakaosaidia kuleta maendeleo, na tusiwe chanzo cha kuomba na kupokea rushwa. Hilo ndio naomba isiwe sana kwa leo.